Leo.
Sema mengi, nataka ujitambulishe tu kidogo, waambie Wakenya je, ni ungwana kidogo wasomee hata kama kaka habari kidogo, taarifa yoyote tu tunga kichwani, utusomee wasikie sauti.
Naam. Watazamaji, nafurahi sana kwa hapa hivi leo. Ningalipenda kidogo kuzungumza na hawa madereva, maanake unajua ajali nyingi zimezuka barabarani na kuna madereva wengine ambao hawana nidhamu barabarani.
No.
Na mimi nauliza wewe kama dereva, kutokuwa na nidhamu barabarani ni ungwana?
Asante sana. Bila shaka ashajitambulisha mtazamaji, najibu nalo, je, huu ni ungwana?
Naam.
Hii leo tunazungumzia masuala ya ungwana katika utangazaji wa habari.
Asante, asante. Naam. Naam. Naam.
Mengine mengi tumeyaona yameandikwa kwenye magazeti, lakini kuna watangazaji chipukizi, kuna sisi ambao tuko katika kazi hii kwa sasa, na tunajiuliza nitafikaje kuwa kama Uncle Leonard Mambo Mbotela zaidi ya miaka 20 30 iliyopita na bado hadi kufikia sasa unavuma.
Iliyopita. Naam. Naam.
Ulifikaje hapa?
Ukweli ni kwamba katika kazi hii ya utangazaji jambo muhimu zaidi ni kuwa na nidhamu.
Naam.
Kuwa na nidhamu na vile vile kuipenda kazi yako.
Naam.
Na pia vile vile uwe tayari kukosolewa na kufundishwa na utaendelea vizuri.
Naam.
Maanake unajua katika kazi hii ya utangazaji kuna wakati mwingine uteteleka mtu akawa amezungumza vibaya.
Naam. Naam.
Sasa ukapata mtu ambaye ana uzoefu mkubwa katika kazi hii ya utangazaji ama ana ujuzi zaidi, ana experience ya kutosha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo akikuelezea, kwa mfano, kubali kwamba umekosa. Kwa mfano uliposoma taarifa ya habari pale na kusikiza kwa makini, ulisema Konje amepata kutoka hospitalini.
Makosa. Naam.
Kwa hivyo hapo kidogo nikakukosea, ingefaa useme Konje ametoka hospitalini, ile kupata ilikuwa ina haja pale.
Nimekosea. Ukanikosoa. Naam. Toka hospitalini. Bila shaka katika siku za usoni tutazingatia masuala.
Naam.
Na kuna masuala ya umesema nidhamu. Je, mimi kama
Nidhamu ni kitu muhimu sana, na pia zaidi upende kazi yako.
upende kazi yako, mimi kama mtangazaji, je, nidhamu yangu inaweza kuathiri vile watu wanavyonichukulia ninapowasomea habari pale nje?
Naam. Yaani umesema kwamba inaweza kuwa siri.
Kuathiri? Naam.
Inaweza kuwa siri, maana hiyo ni siri yako wewe mwenyewe.
Naam. Naam.
Kwa sababu utaona kwa mfano wewe ni mtangazaji mashuhuri, unajulikana, unaonekana katika runinga na kadhalika.
Naam. Naam.
Sasa waweza kwenda mahali kilabuni hivi ukapata wale mashabiki wanakusifu kweli kweli, wanakusifu kwamba ni mtangazaji mzuri na nini.
Naam. Naam. Naam.
Alafu kama wewe ni mtu ambaye unatumia vileo, yani unatumia kinywaji cha kulevya, bia na kadhalika, wanakuletea kama bia 10 juu ya meza pale, na wewe kesho watakiwa kufungua stesheni ama watakiwa uende stesheni ukasome taarifa ya habari, na uko pale mpaka saa 7 ya usiku.
Naam. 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 Aha. Naam. Naam. Naam.
Sasa dereva kwa mfano akija nyumbani kwako akitaka kuchukua uenda kazini, wewe hujiwezi, umeelewa chakari.
Naam.
Kwa hivyo pale umekuwa huna nidhamu.
Naam. Una nidhamu.
Naam.
Na vile katika kazi yako, je, iwapo utakosa nidhamu, wale wanaokutazama kule nje ama wanakusikiza kule nje, wao ni taswira ipi wako nayo katika fikra zao?
Naam. Wataona kwamba wewe ni mtu ambaye huna nidhamu, kwa sababu watarajia kuona mtangazaji ambaye ana nidhamu, mtangazaji ambaye ana heshima dhati. Kwa mfano, unajua waweza kwenda mahali, kuna watangazaji wengine siwezi kusema, lakini wanajisifu wao wenyewe badala ya kungoja wao wasifiwe ama watambuliwe.
Naam. Aha. Safia bwana.
Yule ni Leonard Mambo, yule ni Isha Chizudga, wanaingia mahali wanasema, ama nijue mimi, ama jionana kwa TV, mimi ndiye so and so, mimi ndiye mtangazaji fulani fulani.
Naam. Naam.
Mambo kama yale pia.
Naam, yanachukiza.
Yule mtangazaji, mtazamaji kama alikuwa akikupenda ama msikilizaji anakuwa na wewe ni mtu bure bure.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ngoja usifiwe, usijisifu ama usijikweze, ngoja ukwezwe.
Aha. Aha. Naam.
Naam.
Kuna masuala ya familia. Unajua siku hizi kazi ni nyingi za utangazaji.
Naam.
Mtu ataingia kazini kuanzia saa 2 pengine mpaka saa 6 usiku. Je, enzi zenu na kwa sasa vipi sisi tunaweza kujifunza?
Naam.
Ndio maisha yangu yote sionekane kama basi kazi yangu ndio mume wangu wa pili.
Kweli kweli.
Ama kazi yako ndio mke wa pili.
Hapo umesema kweli.
Vipi naweza kutafuta nafasi nifanye kazi na familia yangu na maisha yangu ya kawaida vile vile yaendelee bila kuonekana kama ninakuwa mfungwa ama mtumwa katika sehemu ya kibarua?
Ya. Ni kweli. Ni kweli kabisa, ni jambo muhimu hapo. Unajua unajipanga wewe mwenyewe.
Naam.
Kwa mfano labda wewe ni mtangazaji ambaye umeolewa, unajua na familia nyumbani, unaweza kujipanga ukaingia ile zamu ama shift ambayo utamaliza kama saa 10, saa 11 ikifika unakwenda nyumbani.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa labda ni muhimu kwamba wewe ufanye kazi mpaka saa 6 usiku ama saa 7 usiku, labda pengine ukiwa wewe ni mseja bado hujaolewa, unaweza kuingia saa 2 usiku mpaka saa 6.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa wewe ni mama ambaye una familia nyumbani, jipange katika ile zamu ama katika ile shift ambayo utatoka mapema kama saa 10, saa 11, ujue kwamba saa 12 ushaingia nyumbani, uanze sasa shughuli zako za nyumbani.
Naam. Naam.
Ule utangazaji ushawacha kando.
Naam.
Lakini wewe ni mtangazaji, mama watoto, mke wa mtu, una mumeo nyumbani, unatangaza mpaka saa 6, saa 7 za usiku, itakuwa sasa
Naam. Mtu nyumbani. Utangaza nini tena 7 usiku?
Nikifanya
Unampatia hata yule mumeo nafasi nyumbani kufanya mambo mengine ambayo hafai kuyafanya.
mkine kafai kuyafanya. Muda umekwenda sana.
Maanake kuna wale ambao hubeba vijiredio vidogo, anajua bado ngali kazini, kwa hivyo wewe anafanya unaona?
Aha. Oh, asikilizie afanya. Funzo natumai kina dada mmesikia. Siri mshaibiwa hapo na Uncle Mambo. Mambo mengine lazima wajipange.
Naam. Yes.
Kabla tujazungumzia picha hizi ambazo niko nazo, ningependa tu kujua kwanza, kuna malalamishi kwamba siku hizi watangazaji ati hatufuatilizii sana mambo ya taarifa, ni mambo ya mavazi.
Kabisa. Naam. Aha, nishasikia hayo. Nishasikia, nishasoma magazetini pia. Naam.
Je, wewe kama mtangazaji umepitia yote hayo ukayaona, kwa upande wako kina dada hata kina kaka siku hizi tunashughulikia kwamba mavazi zaidi kushinda utangazaji wa habari.
Kwa upande wa kina dada sio hata kina kaka pia. Mimi naunga mkono. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo watakaje hapo pale?
Naunga mkono ya kwamba kuna wale watangazaji wengine, wasomaji wa habari ama watangazaji wa zamu, ambao mbali na ile kazi wanayofanya kuna kule kujipamba, unajua kule kujipamba na pia kuvaa.
Naam. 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 Aha.
Yani sasa kuna wale wanasema yule ni mtangazaji mzuri, lakini yale mavazi anayovaa ni kama yuwajiuza yeye mwenyewe pia, maanake wale wanaomtazama ndio waweze kumpenda, pengine akitoka pale ndio waenda kumtafuta yuko wapi na mambo kama hayo.
Ya ruhusu. Ya uza nguo sasa. Aha. Mhm. Aha.
Kwa hivyo pia kwa upande mwingine, wewe kama msomaji wa habari haswa zaidi katika runinga, watakiwa pia uwe nadhifu, sio uende pale umvaa magwanda ovyo ovyo na mambo kama hayo.
Naam. Naam. Aha. Mhm.
Lazima uwe smart.
Redio vile vile pia lazima uwe nadhifu.
Mfano mzuri ni kama wewe sasa, umpendeza kweli kweli, mrembo ajabu.
Naam. Asante. Shukrani.
Kwa hivyo yule mtazamaji pia akisikiza zile habari zinamuingia vizuri, manake anayesoma pia ni mrembo.
Kuongea vizuri. Naam. Naona picha hizi Uncle Mambo kwa haraka pengine au kutuelezea, lakini nitakatuonyeshe kwa ile kamera ile ya tatu.
Naam, naam. Hii hapa. Naam, hii picha ni picha ambayo kwamba nilikuwa katika studio wakati huo, nionaje nilikuwa
Naam. Kumpendeza. Mume wangu atizama, sitaki kesi.
Sasa hii ilipigwa katika mwaka wa 1974 katika studio ya Zamu.
No. No. No.
Hapa nilikuwa nikifanya kile kipindi cha salamu za vijana, salamu za matineja.
No. Aha. Naam.
Sawa?
Aha. Na hii ulipokuwa mdogo hapa.
Naam. Waiona hii?
Naam.
Hii nayo nilikuwa na mwaka mmoja, utaamini wewe? Leonard Mambo huyu Mbotela.
Toto.
Hapa nilikuwa na mwaka mmoja, nilikuwa mtoto mdogo mchanga, sikujua kama nitaukilia mpaka niwe mtangazaji.
Mdogo. Naam. Na Uncle Mambo, nashukuru nimejifunza mengi kutoka mbali, kutoka tu KBC hadi sasa.
Naam. Asante sana, asante sana.
Na shukrani sana kwa kutoa makosa na kutukuza. Na usichoke kutoa makosa hata kama hatusikii tuambie hivyo hivyo, usikose.
Kabisa kabisa kabisa. Mimi sikosi kabisa, mimi sikia kitu ambacho kinifurahishi napiga simu na wakosoa.
Naam, shukrani sana.
Lakini nafurahi kwamba kuna wale ambao wanafurahia nikiwakosoa.
No, shukrani.
Naam.
Na mtazamaji, basi kwa tunazungumza naye mtangazaji maarufu Leonard Mambo Mbotela anatupa ushauri. Lakini kwa muda usio mrefu nitarudi na taarifa za spoti. Usiende mbali.